KHALID NSEKELA, Kyerwa tunakupenda, tuko na wewe pamoja. CCM Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Mama Samia Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Nsekela Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
MZUNGU ya Kyerwa Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Wana Kyerwa Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Mabira Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Kaisho Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Nkwenda Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Murongo Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
Nsekela Selema,
Selema, Selema, Selema, Selema.
MZUNGU ya Kyerwa Selema, eh.
Selema, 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 Selema.
CCM A,
A, A.
CCM Ra,
Ra, Ra.
CCM A,
A, A.
CCM Ra.
Kwa jina naitwa Daniel Damian, mnanifahamu. Leo nimekuja kwa ajili ya maendeleo, sijaja kwa mambo ya ubabaishaji. Ndio maana unaona nimeungana na kundi hili kwa ajili ya kuja hapa kuangalia jambo letu leo. CCM oye! Jamani, sasa muda umefika, umefika wa kujikomboa. Kibingo sasa tunajikomboa, kweli si kweli? Kibingo, mko tayari? Mko tayari kupiga kura za CCM? Mikono juu na CCM. Dr. Samia oye! Tunataka kura nyingi zitoke Kibingo za Dr. Samia Suluhu. Hapo vipi? Akina mama oye! Akina mama oye! Kutuongoza oye! Mpaka 30 oye! Jamani, akina baba, nizamu ya akina mama. Akina baba, amsha mkono utakaompigia Dr. Samia Suluhu kura. Akina
Kibingo hoye! Kibingo safi! Dr. Samia hoye! Nsekela hoye! MZUNGU wenu safi! Asante sana Kibingo, nawashukuru sana, nawapenda sana sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mzee wangu Daniel, Mheshimiwa viongozi ambao mko hapa, madiwani watarajiwa, Mheshimiwa kakangu Sililo na dada zangu pale, viongozi wote wa dini, ndugu zangu hapa Kibingo, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa nafasi hii ambayo ametujalia wote tukiwa na afya na uhai na furaha tukakusanyika hapa. Lakini pili, nichukue nafasi hii kushukuru Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya kwa kuniteua na kunipendekeza niwe mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo letu, jimbo zuri la Kyerwa, jimbo lenye watu wachapakazi, watu wenye upendo na mshikamano. Lakini binafsi kutoka moyoni nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu hapa Kibingo kwa mambo machache. Cha kwanza, nawashukuru sana, mlisimama mkanipigia kura tarehe 4 zote, ni upendo mkubwa sana. Cha pili, nawashukuru tena, leo asubuhi nasikia mmetoka nyumbani mmekuja hapa kunisubiri kunisikiliza mimi. Ni basima mno, ni basima mno. Nachoweza kuahidi kabla sijaongea, upendo huu mnaonionyesha toka mwanzo mpaka leo na kuendelea kunisapoti mimi MZUNGU wenu, na waahidi upendo huo nitawarudishia upendo mkubwa sana. Nimesimama hapa kuwaomba kazi. Nilikuja kuomba mnipigie kura kwa ngazi ya chama. Chama kimenirudisha. Dr. Samia amesema mnamuomba MZUNGU, mmempigia kura zote, namrudisha huyo hapo.
Dr. Samia oye! Sasa tutamlipa nini kwa kuturudishia mzungu? Tunamlipa nini? Watakaompigia kura Dr. Samia mikono juu. Dr. Samia oye! Nawashukuru sana. Sasa mimi sina maneno mengi. Kwa pamoja tukiona Kyerwa yetu tunajua kabisa kuna kitu kinatukorokocha kwamba Kyerwa yetu haiko sawa. CCM oye! Tunashukuru wote ambao wametangulia, tunashukuru Chama cha Mapinduzi, tunashukuru viongozi na serikali kwa yale mazuri ambayo wameweza kufanya mpaka leo, toka tumekuwa na uhuru kama nchi, toka tumepata wilaya miaka 15 iliyopita. Tunashukuru sana, wametufanyia mengi, kila mtu ameweka mchango wake, lakini bado tunaona kuna mapungufu yanahitaji msukumo mkubwa, yanahitaji kazi ya kufanya, na mimi niko tayari kuungana na nyie wana Kyerwa, wana Kibingo kuleta msukumo huo kufanya hiyo kazi. Na ninavyoona hapa Kibingo mko tayari, Kibingo mko tayari, mko tayari, mko tayari. Nsekela yuko tayari zaidi. Natamani nianze kazi kesho kwa machungu ambayo ninayo ndani ya vitu ambavyo havikai sawa, lakini Mungu atupe nguvu. Kwa imani hii mnayonionyesha nitafanya kazi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, tunaomba kazi hii kwenda kuhakikisha wilaya yetu nzuri katika zile changamoto ambazo zinatusumbua kila siku, tunaamka nazo, tunalala nazo, ziko nyingi na tunaziona. Nizitaje chache tu. Tuanze na miundombinu. Miundombinu iko miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya, tukienda barabara, tukienda kwenye maji, kote kuna changamoto, kunahitaji msukumo mkubwa ili tuone mabadiliko. Tukianza na maji, Kibingo amezi gharimu amungambile mzungu yeja naenda kufanya kazi tupate maji masafi kwa kina mama, tuwatoe ndoo kichwani na dada zangu, tunastahili kupata maji safi, kwa sababu mimi naamini serikali yetu pendwa chini ya Chama cha Mapinduzi, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutapata maji. CCM oye! Barabara evumbia twita aho njijole, tuna kazi ya kufanya. Shida tumeziona, tuna kazi ya kufanya. Wakati naomba kura za maoni nilisema kitu kimoja: kiongozi tunayemtaka sio kiongozi ambaye analilia serikali na anakulaumu serikali kila saa. Tunataka kiongozi ambaye atachukua shida zetu na kuzipeleka serikalini, kuongea na mamlaka, kuzifuatilia zikapata ufumbuzi. Lakini kiongozi huyo awe ana roho na anasikia uchungu kwa shida zilizopo na anaweza kujiongeza yeye binafsi akatatua matatizo. CCM oye! Sililo amejiongeza mangapi? CCM oye! Ndugu zangu, changamoto ziko nyingi. Tumeongea maji, tumeongea barabara, lakini tunajua na tumemsikia Mheshimiwa Rais ameahidi mambo matano wakati anaanza kampeni za uchaguzi huu. Cha kwanza ameahidi bima ya afya kwa kina mama, watoto na wazee. Ili tupate bima ya afya lazima tuwe na NIDA. Nimeshaanza kazi, mlinipigia kura mkanipa nafasi kama mjumbe, mmenipigia juzi kura za maoni nikarusha kama mgombea. Nimeshaanza kazi, nimeshawasiliana na ofisi inayohusika na vitambulisho vya NIDA. Wameniambia sasa hivi mifumo iko vizuri, wananchi waende wakaombe NIDA. Nipo Mzungu nalisimamia, tutahakikisha wananchi wetu Kibingo na Kyerwa wanapata NIDA wanaostahili NIDA. CCM oye! Lengo la kupata NIDA ni kwamba inapokuja fursa za bima uwe uko tayari, inapokuja fursa za mikopo uwe uko tayari. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini nimesikia miundombinu ya elimu bado ni changamoto, tunajua.
Elimu zetu, shule zetu za zamani. Kwa hiyo hamhitaji high school. Tuna shule yetu nzuri sana Kibingo hapa, inafaulisha nzuri ya miaka mingi sana. Kazi yao ni kupinga siku zote, tunawafahamu. Ulete kizuri anapinga, kibaya anapinga, ili mada asikike, lakini hawezi kuja na hoja yoyote ya maendeleo. Sasa mmeshaliona, naomba mtupigie kura tarehe 29 mwezi wa 10. Nimesikia kuna watu wanasema mzungu amazile, mzungu amazile, kama ni nsaba obagamba namazire ni nsaba onyere kuko namazire kwa kupiga kura. CCM oye! Kwa sababu ujasiri huu, uamuzi huu uliokutoa nyumbani ukaamua kunisubiri hapa kunisikiliza mzungu wako na mheshimiwa ndugu yangu kakangu Sililo mgombea udiwani, ukasubiri mpaka sasa tena saa 12. Naomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu, usichoke tarehe 29, utoke nyumbani, mwanamke kwa mwanaume, kijana kwa mzee, uende pale uhakikishe kura ya mzungu umeitiki, kura ya Mheshimiwa Samia umeitiki, kura ya Mheshimiwa diwani umeitiki. Kwa mkono wako ndio utasema mzungu wa mazile. CCM oye! Kwa sababu mimi nitafurahi sana kuona Kibingo mlivyonipa zile kura zote za maoni, kura zikihesabiwa zinakuja kura 14,500. Nasema narudi Kibingo. Niwape siri moja. Baada ya yale matokeo ya kura za maoni, watu waliona kwenye mitandao, kumbe kura za Kibingo zilikuja zote. CCM oye! Kibingo oye! Nikawa naongea na mtu asubuhi akasema alidotewa Kibingo. Nikasema naenda leo. Na tulikuwa na mikutano miwili, nikasema mwenyekiti, naomba Kibingo tuwe na mkutano mmoja mkubwa. Nikaomba vyombo kutoka Muleba, peleka burudani Kibingo. Tumeleta burudani, sasa tunakuja na burudani ya maendeleo. CCM oye! Mchague mzungu usisahau. Mchague Dr. Samia. Naomba tuone mikono juu kwanza. Mikono juu wote wapenzi wa Kibingo wote. Tarehe 29 nikisema Dr. Samia sema tunachukua tunaweka wa. Mzungu tunachukua tunaweka wa. Sililo tunachukua tunaweka. Dr. Samia tunachukua. Jamaa, mikono kwanza. Mikono juu. Dr. Samia, Mzungu, Sililo na maendeleo tunachukua. CCM oye! Wilaya yetu ya Kyerwa, angalia hali ya hewa hii, kama tuko Ulaya, ndugu barabara. Tumejaliwa wilaya ambayo ina hali ya hewa nzuri na ardhi safi. Tumejaliwa wilaya imepakana na nchi hizo hapo mbili, Uganda, Rwanda. Tutisene kwa tulituti. Kitusaine? Kitusaine? Tuna zao letu la kahawa, ndio nguvu ya Kyerwa. Tunaita dhahabu nyeusi, ndio nguvu yetu, tunajivunia nayo, inatutangaza. Ndugu zangu, vitu vitatu. Oktoba, piga kura kwa Dr. Samia, piga kura kwa Nsekela, piga kura kwa Sililo. Tunachoenda kufanya ni kuongea na mamlaka husika, ni kuongea na wawekezaji. Tunaenda mpaka nje ya nchi kuhakikisha tutapata wawekezaji na wanunuzi waje Kyerwa. Tunachotaka sisi kwenye kahawa yetu ni ushindani wa bei. Ili upate ushindani lazima uwe na wanunuzi wengi. Tunaenda kuwaleta kwa ajili ya kahawa yetu. Bei itajipanga kwa wanunuzi watakao kuja. CCM oye! Kahawa yetu oye! Tunaenda kuleta mabadiliko kwenye kilimo kwa sababu ndo uti wa mgongo wa uchumi wetu wa Kyerwa.
Kwenye maharage, kwenye mahindi, kwenye kila zao, tuone mabadiliko, tuone Kyerwa inasimama, inanyanyuka, inaanza kusogea mbele kwa kasi. Na kauli yetu mbiu mnaifahamu ya mzungu, tumesema Kyerwa mpya,
Maendeleo kwa wote.
Kyerwa mpya, Tunataka miundombinu ya uchumi tumguse kila mwana Kyerwa, kila mwana Kibingo aguswe popote pale alipo, akiona maendeleo yanakuja na yeye afikiwe.
Maendeleo kwa wote.
Ndio maana tunasema Kyerwa mpya, maendeleo kwa wote. Kwa sababu tunategemea mkitupa nafasi hii, tunataka tuwe na ushirikiano mkubwa kuanzia ngazi ya chini mpaka taifani. Tunategemea kuwa na mshikamano, tuwe na upendo, tuongee. Mkishapiga kura hapa mwezi wa 10, tukienda tukaapa, tutarudi hapa Kibingo, tutakaa mezani. Tunajua tuna kero ziko nyingi, zingine mnazifahamu, zingine mnazo mjazisema. Nimesikia kuna kero hapo Kasoni, Mkasoni kuna kero ndogo ndogo, watu wanabishana tu, 300,000 ngapi humo, vitu vya kawaida kabisa. Tunakuja kukaa mezani kutatua hayo matatizo. CCM oye! Kila ambacho kitakuwa kigumu kufanyika, tutarudi tutaongea. Jamani, ichagumam choka mchingwase, vyepesi vya haraka tunavifanya. Kikubwa tutakuwa na mawasiliano makubwa, tutashirikiana kila hatua ili Kyerwa yetu tuisimamie wote, tuijenge wote kwa pamoja. Naomba tuondoe tofauti zetu zote ambazo zipo. Uchaguzi umeisha wa maoni, kwa hiyo tunategemea wewe ambaye ulikuwa umetia nia haukufanikiwa kuvuka katika maoni, tunajua lengo lako ilikuwa ni kwa ajili ya maendeleo ya Kyerwa. Usiende nyumbani ukakasirika. Tunajua maendeleo ya kweli yanaitwa na Chama cha Mapinduzi, lakini Chama cha Mapinduzi kinategemea kura za wanachama na wanakyerwa na wanataifa kwa ujumla. Naomba utimize malengo yako uliokuwa nayo, nia yako kwenda kupiga kura na kushinda. Uende uwahimize wananchi, uwashawishi, uwatoe nyumbani waende wakapige kura ili mabadiliko ambayo ulikuwa unayalenga yaje. CCM oye! Kwa sababu sisi tunaamini kura yako ina nguvu sana. Sio kura ya mdomo, kura yako ya kutiki kwenye karatasi ina nguvu sana. Tunakuomba usiweke nyumbani, nyanyuka nayo, ilete kwenye boksi, ipige, uhakikishe imepigwa. CCM oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi. Mimi nimekuja kuomba kazi na niko tayari kufanya kazi usiku na mchana ili tuone maendeleo yanasonga mbele. Nachowaahidi ni upendo na mshikamano, lakini nitashirikiana kwa kila mmoja kuhakikisha yale malengo yetu yanatimia. Vijana wenzangu mpo? Mko wapi vijana? Nyosha mikono. Vijana wenzangu, najua haya taifa inatutegemea sana. Wazee wetu hawa kazi yao ni kutushauri na kutuonyesha njia, lakini nguvu kubwa ya Kyerwa inategemea vijana. Vijana, naombeni mkachape kazi, muwe na upendo, mjue Kyerwa yetu iko mabegani. Sisi ndo kizazi kitakachoivusha Kyerwa. Vijana oye! Mimi nitapo ushirikiano, nitarudi, tutakaa kwenye meza, tutapanga nini tufanye kama vijana kwa ajili ya Kyerwa yetu. CCM oye! Nsekela oye! Lakini mwisho kabisa tumeahidiwa ajira 7,000 katika sekta ya elimu na Mheshimiwa Rais. Katika sekta ya elimu najua kuna vijana wengi ambao wamesoma wako kwenye sekta ya elimu. Mkinituma naenda kuongea na Mheshimiwa Rais kwamba zile 7,000 katika hisabati na sayansi, na sisi vijana wetu wa Kyerwa wapate nafasi waajiriwe. CCM oye! Vile vile kuna ajira 5,000 katika sekta ya afya. Najua tuna zahanati 4 hapa Kibingo, lakini tunapungukiwa na wahudumu, tunapungukiwa na madawa. Lakini vile vile tunatamani tuone kituo cha afya wapi? Kibingo. CCM oye! Hayo ni mambo ambayo tunaenda kuyasemea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuwa tumempigia kura za kutosha na kumchagua atuongoze katika kipindi cha pili.
Tumpelekee malalamiko yetu na maombi, na tuna imani atayatekeleza. CCM oye! Ndugu zangu, tuna mambo mengi mazuri ambayo tunaahidi tutaenda kuyafanya. Tunachoomba ni kutupigieni kura hiyo siku ikifika, Mungu akipenda, halafu mtuachie kazi, tukutane site. Mzungu yuko tayari, ana imani kubwa sana na nyie na viongozi wa chama kwamba maendeleo yatakuja kupitia kwa Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana nyote. Moyoni mwangu mmenikopesha imani kubwa, nitairudisha kwa kufanya kazi tuone maendeleo. CCM oye! Asanteni sana Kibingo, nawapenda sana.
Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Nsekela Anatosha, Nsekela anatosha, Mzungu Kyerwa, anatosha, Mzungu Kyerwa. Anatosha. Unachagua nani? Nsekela, Unachagua nani? Nsekela, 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 Nsekela. Hakika nyota njema huonekana mapema. Khalid Musa Nsekela, wewe ni nyota njema. Wana Kyerwa, Mungu ametuona. Wana Kyerwa, hizi ni nyakati njema, ni kama ndoto adhimu inaenda kutimia. Kyerwa tulioifahamu inaenda kukimbia, yetu kubwa hamu inaenda kutimia. Tuipate Kyerwa mpya, Kyerwa mpya ya mzungu. Tuipate Kyerwa mpya, Kyerwa mpya ya mzungu.